Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ashukuriwe na ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad na ahli zake na sahaba zake na wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa letu la kuzungumzia haki zilizopo baina ya wanandoa, na tukawa tunatoa nasaha na ukumbusho kwa waume kuweza kuishi na wake zao kwa wema na kuwafanyia mazuri, na hiyo ikawa ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waashiruhunna bilma'rufi, na muishi na hao wake zenu kwa wema, muishi nao vizuri, sawa. Kisha na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, na hao wanawake pia wana haki wa yale ambayo pia walilazimishwa kutekeleza kwa waume zao, sawa. Kama ilivyo mume, mke amelazimishwa kuishi na mke wake na mume wake kwa wema na kumfanyia wema mume wake na kumtekelezea haki zake. Pia vile vile mke pia ana haki ya kutekelezewa haki zake na mume aishi naye kwa wema. Na tunapozungumzia jambo la mke kuishi, jambo la mume kuishi na mke wake kwa wema, kuna yale ambayo, kuna picha yale ambayo yanakuja, mtiririko wa mambo kadhaa ambayo yanaleta tafsiri ya mume kuishi na mke wake kwa wema, sawa. Jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, ihtimalu adhaha walhulmu inda taishiha, yani bimaana mume kuwa na subra, kuhimili maudhi ambayo atakayofanyiwa na mke wake, sawa. Kuna yale mambo madogo madogo ambayo yanatokea kwa wanawake ambayo mume kama hauna moyo wa kuhimili hautoishi na mwanamke, sawa. Atakuwa labda ni mwanamke mcha Mungu, masha Allah, mwanamke mwema mwenye kukutii nini, lakini yaweza ikatokea maudhi yale madogo madogo yakamtokea kama binadamu, na hilo kwa wanawake ni jambo ambalo lazima litakuwepo tu, sawa, kwa sababu wanawake wako na upinde wa kimaumbile kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tayib, na pia vile vile mtu kuwa na busara, walhulmu inda taishiha, mtu kuwa mume awe na busara wakati mwanamke atakuwa amefanya jambo ambalo lipo kinyume. Inabidi uwe na busara ya maamuzi, inabidi uwe na busara ya maneno, inabidi uwe na busara ya vitendo, kwa sababu kuna wakati mwingine usipotumia busara utajikuta umechukua maamuzi ambayo yani hukustahiki kumchukulia mke wako kwenye lile jambo alilolifanya, au kutokana na uzito wa lile jambo. Labda ni jambo lidogo tu ambalo lenye ungekuwa ni mwenye busara lingetatuliwa na likawekwa sawa. Tayib, ndio tutazame hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, istausu bin nisa'i khaira. Kwenye hii kauli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake istausu bin nisa'i khaira, yani bimaana kwamba hapa Mtume anawaelekezea kwanza masahaba zake wapokee huu wasia kutoka kwake, waupokee huu wasia ambao Mtume anawapa, kisha Mtume anawaamrisha waweze kuhusiana baina yao kwa kuwafanyia wema wanawake. Istausu bin nisa'i khaira, Mtume anawaamrisha wanamume kuwafanyia wema wanawake, kuhusiana baina yao, wahusiane baina yao, yani wanamume kwa wanamume wahusiane baina yao kuhusu jambo la kuwafanyia wanawake mema na kutowadhulumu wanawake. Huu ni wasia wa Mtume. Ndugu zangu Waislamu, tuzingatie hili jambo. Mtume ametusii sana waume, Mtume amewasii sana kutokuwadhulumu wake zenu na muwafanyie mema na kheri wake zenu, wafanyieni mazuri. Sawa. Kisha Mtume akuishia hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innahunna khuliqna min dhila'in, hakika wanawake wameumba kutokana na mbavu, ubavu. Sawa, yani ubavu, asili ya ubavu umepinda, asili ya ubavu umepinda, ndio anazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana akasema fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ukitaka kuunyoosha ubavu utauvunja. Ubavu umepinda, ndio asili ya ubavu ya mbavu. Mbavu ukichukua ukitaka eti uinyooshe ikae sawasawa, utafika unaivunja. Wa in taraktahu lam yazal ahwaj, na ukiiacha hivyo gisi ilivyo itabaki hivyo hivyo na upinde wake. Sawa, ndio Allah anafananisha ubavu pamoja na nani? Na mwanamke. Sawa, na akatueleza kuwa mwanamke ameumbwa kutokana na mbavu. Sasa itazame mbavu namna ilivyo, na mbavu unaweza ukainyosha ikanyooka sawa sawa kweli ikakaa sawa sawa moja kwa moja, au ukitumia nguvu utaivunja. Kisha Mtume akafika anarejea tena maneno yake akasema, fastausu binnisai khaira. Haya maneno Mtume ameyasema mara mbili, jambo la anawahusia, yani bimaana anawahusia wanamume waweze kuwafanyia wanawake mema, wasiwadhulumu, wawafanyie kheri wanawake zao. Tunaelewana vizuri? Naam. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuja kutoa kiashiria ya kuwa wanawake, anna nisaa fi khalqihinna iwajun fi asli alkhilqati, wanawake kwenye maumbile yao kuna upinde ambao ni wa asili, ni wa kimaumbile. Wanawake wamepinda kimaumbile, na ukitumia nguvu ya kusema ya kuwa eti unataka unyooshe moja kwa moja sawa bila upinde wowote ule, basi utavunja. Ndio Mtume akafananisha na ubavu, sawa, ya kuwa in aradta minha alistiqamata tammata fi lkhuluqi, wewe utakapokuwa unataka mume, ukitaka eti mwanamke awe awe amenyooka kikamilifu 100% kwenye tabia au kwenye zile tasarufati zake, yani yale ambayo anayoyafanya mwanamke, ukataka eti anyooke 100%, adda al-amru ila kasriha, hilo jambo litapelekea we kufanyeje? Litapelekea kumvunja huyo mwanamke, kwa sababu mwanamke upinde wake ni kama upinde wa mbavu. Ukitaka eti unyooke 100%, basi bila ya shaka utamvunja huyo mwanamke. Na katika hadithi nyingine, katika riwaya nyingine ambayo iko kwa Imamu Muslim rahimahullahu taala, anasema kuwa Mtume akasema wakasuruha talaquha, na kumvunja huyo mwanamke ni kumpa talaka. Yani bimaana unapokuwa mume, unapokuwa unataka eti mwanamke awe amenyooka kwako 100%, basi utamvunja, na kumvunja ni kumpa talaka. Hauwezi ukaishi na mwanamke yoyote yule maadamu wewe unautafuta ukamilifu kwa mwanamke, hilo jambo haliwezekani. Na Mtume anakuja kutuonyesha wanawake kuwa wako na upinde ambao ni wa asili ya maumbile, na hili ni jambo ambalo hata wao wenyewe wanawake wanalikiri na wanalijua, au wenyewe wanakubali. Na mwanamke ambaye atakayekukatalia hili jambo atakuwa ni muongo. Wao wenyewe kuwa wanajua kuna baadhi ya mambo ambayo yanawatokea, ndio ule uwanamke wao, ndio uwanamke. Kuna jambo lingine mwanamume ambaye unamjua mwanamke sawa, unamfahamu vyema mwanamke, mwanamke aliumbwa hivi. Kuna mambo mengine hayatakupa pressure, akiyafanya utajua huu ni mwanamke wake, maadamu hajakeuka sheria za Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Maana kuna wengine makosa ambayo lazima hatua ichukuliwe. Mwanamume usiwe dayuthi. Na ndugu zangu Waislamu, kisha Mtume katika maneno yake katika hii hadithi ambayo tulikuwa tumesema, akasema ya kuwa wa in taraktahu lam yazal a'waja, kazungumzia mbavu asili yake. Mwanamke ni kama mbavu, na hii mbavu asili yake imepinda. Kwa hiyo ukiacha hivyo itabaki vile vile na upinde wake. Anakusudia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anakusudia kuwa la sabila illa bisabri ala hadha al-i'wijaj, hakuna njia nyingine ambayo mume utaichukua au utaipitia isipokuwa ni kuwa na subra kwenye huo upinde ambao uliopo kwenye maumbile ya mwanamke. Uwe na subra. Almuhimu tu isiwi ni mambo ambayo ya kuvuka mipaka, maana kuna mambo mengine ambayo hayavumiliki. Mfano labda mwanamke akiwa ni mshirikina, sawa. Kuna mambo mengine ambayo yapo mbali na ile asili ya mwanamke, isipokuwa ni mambo ambayo atayafanya yeye kutokana na shari za nafsi yake. Mwanamke akiwa mshirikina, mwanamke akiwa mzinifu, sawa, hayo ni mambo ambayo mwanamke akiwa nayo hufai kuishi na mwanamke kama huyo. Hauwezi kuishi na mwanamke mzinifu, hauwezi kukaa na mwanamke mshirikina, la yumkin, sawa. Lakini kuna yale mambo ambayo ni yanaweza yakatokea kwa sababu ni binadamu, yanaweza yakatokea kwake kama mwanamke, ambayo unaelewa ya kuwa huyu ndio ule mwanamke sasa, kaelewa. Naam, fayajibu sabru alaihinna, kwa hiyo ni lazima waume wawe na subra kwa wake zao, wal ihsanu ilaihinna, na waweze kuwafanyia wema wake zao, wa husnu muasharatihinna maa dhalika, na waweze kuishi nao vizuri pamoja na upinde wao waliokuwa nao, pamoja na kuwa watakuwa na baadhi ya kasoro kasoro fulani fulani ambao zisizokuwa na madhara, watakuwa na baadhi ya kasoro kasoro ambao zisizokuwa na madhara makubwa, sawa, lakini muishi nao kwa wema na muwe na subra kwa hao wanawake. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika sharhi yake ya Sahih al-Bukhari, huku akisharehesha hadithi hizi za Mtume Muhammadun, wa awsa sallallahu alayhi wasallam huna marratayn bin-nisa, ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi amehusia kuhusu wanawake mara ngapi? Mara mbili. Mara mbili. Ukitazama mwanzo wa hadithi alisema istausu bin nisai khaira, na huku mwisho nani hii wakati ulizungumza alisema pia fastausu bin nisai khaira, akalirudia pia lile neno la kuwahimiza wanamume waweze kuwafanyia wake zao wema na wasiwadhulumu wanawake. Sawa. Fi awali alhadithi, mwanzo wa hadithi, wa fi akhirihi, na mwisho wake, wa huwa yadullu ala taakidi hadha al-amri, na hii ni dalili tosha ya mkazo wa hili jambo, ya kuwa Mtume kulizungumza hili neno mara mbili ni dalili tosha ya kuwa hili jambo amelikazia, jambo la kuwafanyia wema wanawake na kutokuwadhulumu wa wanawake. Wa annahu yanbaghi lilinsani an yarfuqa binnisa, na ni dalili tosha pia ya kuonyesha ya kuwa ni jambo ambalo ni lizuri na linahitajika kwa mwanamume kuweza kuishi na wanawake kwa uzuri, awe yani mume uwe rafiki kwa mke wako, uwe mwepesi kwa mke wako, uwe mwenye huruma kwa mke wako. Lianna almar'ata dhaifatun fi tafkiri, kwa sababu Ibn Uthaymeen anasema kwa sababu mwanamke ni dhaifu kwenye kufikiri. Fikra, upeo wa fikra ya mwanamke na upeo wa fikra ya mwanamume ni tofauti. Upeo wa fikra ya mwanamke ni dhaifu kuliko ya upeo wake, upeo wa mwanamume. Sawa, sio kusema kwamba mwanamke hana upeo wa kufikiri, lakini kwa kulinganisha na mwanamume, mwanamke yuko chini. Sawa. Wa dhaifatun fi muanati al-umuri kulliha wala tasbir, na pia vile vile mwanamke ni dhaifu katika kukabiliana na mambo makubwa makubwa. Mwanamke ni dhaifu katika kukabiliana na majanga na mambo makubwa makubwa, wala tasbiru, na wala mwanamke hasubiri. Ni nadra Mwanamke kuwa na nguvu ya kukabiliana na mambo makubwa na mambo mazito mbele ya mwanamume au kumzidi mwanamume, hilo ni jambo ambalo lenye ni nadra. Na mwanamume ambaye atakayeshindwa kwenda sawa na wanamume wake au kutekeleza ule usimamizi wake, basi huyo atakuwa anajivua wanamume wake. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo wewe kama mwanamume na amekupa nafasi ya kusimamia wanamume wako, inabidi uweze kufanya kile ambacho unachopaswa kufanya wewe kama mwanamume, na usipofanya hivyo unakuwa umejivua wanamume wako. Sawa. Kwa hiyo wanawake ni madhaifu katika kukabiliana na mambo mazito na mambo makubwa, wala tasbiru. Na pia vile vile mwanamke hana subra ya kusubiri kwenye mambo makubwa makubwa. Bimaana subra yake, anaweza katokea mwanamke ambaye yuko na subra, masha Allah. Hilo linatokea kwa wanawake ambao ni wacha Mungu, sawa. Na pia vile vile subra yake hauwezi kuimanisha kama subra ya mwanamume, kuna utofauti. Subra yake hauwezi kuimanisha kama subra ya mwanamume. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaja katika sifa za wanawake wa motoni, akasema ya kuwa idha u'tina lam yasbirna, lam yashkurna wa idha btulina lam yasbirna, wakipewa hawashukuru na wakijaribiwa subra yao ni ndogo, hawana subra kwenye matatizo. Sawa. Na wakipewa hawashukuru. Anaweza akafanyiwa wema na mtu miaka na miaka au muda kabisa, au tuache hata kama itakuwa ni wema ambao alifanyiwa mara moja, lakini ikatokea jambo siku moja akakufuru ule wema wote ambao aliofanyiwa, na akasema kuwa haujawahi kunifanyia kheri hata moja, au sijawahi kuona kheri yoyote kutoka kwako. Hilo ukimwona mwanamke kama huyo, basi ujue yuko na sifa miongoni mwa sifa za wanawake wa motoni. Na pia vile vile wakipewa mtihani hawasubiri. Ndio utaona kuna wengine ambao wakijaribiwa tu kidogo na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maisha, utamuona atakwenda kujiuza, anafanya mambo ya haramu kwa sababu apate maisha wala apate pesa yoyote ile. Kwa hiyo hii ni moja katika sifa za wanawake wa motoni, wakipewa mtihani hawasubiri, hawana subra, subra yao ipo chini sana. Naam, ndugu zangu Waislamu, ningependelea kuishia hapa kwenye darasa hili. Tutaendelea kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala kwenye darasa ifuatalo. Naam.